Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo hii tupo katika siku yetu ya mwisho ya semina yetu hii ambayo imelenga kufahamu faida katika suratu Talaq, na hatukusudia kusoma sura yote bali ni kusoma aya sita ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza katika aya hizo kadhia zinazofungamana na jamii na vile vile upande wa wanawake. Kwa leo hii insha Allah tutamalizia kusoma aya ya 6 na aya ya 7. Kisha baada ya hapo tutataja faida zinazopatikana katika aya hizi mbili. Baada ya hapo tutafungua nafasi ya maswali, maoni, mapendekezo, ushauri, nasaha, kukosolewa. Labda kuna mahala tumezungumza tumekosea, basi mtu anaweza akakosoa. Na baada ya kuwa tumemaliza hatua hiyo ya maswali na kusikiliza maoni na ushauri, kitakachofuata baada ya hapo tutatoa maelekezo kuhusu mtihani ambao utafuata baada ya semina hii, namna ya kujibu maswali, namna ya kupata huo mtihani, na namna na siku ambazo zitatolewa kwenye kujibu hayo maswali. Baada ya hapo itakuwa semina yetu imemalizika na tutatawanyika, kila mmoja atakwenda katika majukumu yake. Tukiingia katika maudhui yetu moja kwa moja, tunasoma aya ya 6 na aya ya 7. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya 6 anasema askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum. Askinuhunna, wapatieni makazi hao wanawake. Askinuhunna, wapatieni makazi hao wanawake. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anamzungumzia mwanamke aliyepewa talaka na yuko ndani ya eda, talaka ya kwanza na talaka ya pili. Allah anasema askinuhunna, wapatieni makazi hao wanawake, min haythu sakantum, mahala ambapo nyinyi mnaishi. Min haythu sakantum, mahala ambapo nyinyi mnaishi. Aya hii anaambiwa nani? Aya hii anaambiwa mwanaume kwamba huyu mkeo ambaye umemwacha mpe makazi mahala ambapo nyinyi mnaishi, kwa sababu huyu bado ni mke wako, na wewe mke, huyu bado ni mumeo, nyinyi bado ni wanandoa. Hapo ni katika hali ya talaka ya kwanza na talaka ya pili. Kwa hiyo askinuhunna, wapatieni makazi hao wanawake, min haythu sakantum, mahala ambapo mnaishi, min wujdikum, kutokana na uwezo wenu. Min wujdikum, kutokana na uwezo wenu. Uwezo wa nani? Uwezo wa mwanaume.
Hilo ni jambo la kwanza Allah amelizungumza kalimaliza. Kisha akaelezea jambo lingine akasema kuambia wanaume, wala tudarruhunna, wala msiwadhuru hao wanawake. Wala tudarruhunna, wala msiwadhuru hao wanawake, litudayiqu alayhinna, ili muwatie dhiki. Litudayiqu alayhinna, ili muwatie dhiki. Litudayiqu alayhinna, ili muwatie dhiki. Hicho ni kipengele cha pili Allah amekizungumza, na inshallah tutafafanua katika faida ni nini maana ya makusudio Allah aliposema wala tudarruhunna litudayiqu alayhinna. Kisha akazungumza jambo lingine akasema, wa in kunna ulati hamlin, na ikiwa hao wanawake ni wajawazito. Wa in kunna ulati hamlin, na ikiwa hao wanawake ni wajawazito, fa anfiqu alayhinna, basi wapatieni matumizi au wapatieni posho. Fa anfiqu alayhinna, basi wapatieni matumizi au wapatieni posho. Hatta yada'na hamlahunna, mpaka watapojifungua. Hatta yada'na hamlahunna, mpaka watapojifungua. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anamzungumzia mwanamke aliyepewa talaka ya tatu, na kipindi anapewa talaka ya tatu yeye ni mjamzito. Ndio Allah anatoa maelekezo, wa in kunna ulati hamli, na wakiwa hao wanawake ni wajawazito. Wanawake gani hapo? Waliopewa talaka tatu au waliopewa talaka ya tatu ni wajawazito. Fa anfiqu alayhinna, bas wapeni matumizi, hatta yadana hamlahunna, mpaka watapojifungua. Fa in arda'na lakum, hilo ni jambo lingine sasa Allah analizungumza kwamba sasa mwanamke ameshajifungua na huyu mwanamke amepewa talaka tatu, amepewa talaka ya tatu, amejifungua mimba yake, jambo litakuwaje? Allah subhanahu wa ta'ala akasema, fa in arda'na lakum, ikiwa watawanyonyesheeni watoto zenu. Fa in arda'na lakum, ikiwa watawanyonyeshea watoto zenu, faatuhunna ujurahunna, basi wapeni ujira wao. Faatuhunna ujurahunna, wapeni ujira wao. Wa'tamiru bainakum bima'ruf, na shaurianeni baina yenu kwa vile inavyojulikana kuwa ni wema. Wa'tamiru, na shaurianeni, bainakum, baina yenu, bima'rufin, kwa vile inavyojulikana kuwa ni wema. Hapa naambiwa mama na baba, sio mke na mme tena, ni mama na baba. Wa'tamiru, na shaurianeni, bainakum, baina yenu, bima'rufin, kwa vile inavyojulikana kuwa ni wema. Wa in ta'asartum, na ikiwa mtashindwa gharama za kunyonyesha. Wa in ta'asartum, na ikiwa mtashindwa gharama za kunyonyesha, fasaturdi'u lahu ukhra, basi atanyonyesha huyo mtoto na mwanamke mwingine. Fasaturdi'u lahu ukhra, basi atanyonyesha huyo mtoto na mwanamke mwingine. Kisha aya nambari 7, na ndio aya yetu ya mwisho katika darasa yetu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema kuambia wanaume, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, na atoe matumizi mwenye wasaa kutokana na wasaa wake. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, na atoe matumizi mwenye wasaa kutokana na wasaa wake. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, na atoe matumizi mwenye wasaa kutokana na wasaa wake. Wasaa hapa inakusudiwa mwenye uwezo wa kimali.
Waman qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye imefinywa kwake riziki yake. Waman qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye imefinywa kwake riziki yake. Kwa maana sasa hapa anazungumziwa mtu mwenye maisha magumu, riziki yake ni finyu. Basi na yeye pia akaambiwa falyunfiq mimma ataahu Allahu, basi atoe kwa kile ambacho Allah amempa. Falyunfiq mimma ataahu Allahu, basi atoe kwa kile ambacho Allah amempa. La yukallifu Allahu nafsan, Allah haikalifishi nafsi yeyote illa ma ataha, isipokuwa kile ambacho ameipa. Illa ma ataha, isipokuwa kwa kile ambacho ameipa. Yani Allah hailazimishi nafsi kufanya jambo ambalo lipo juu ya uwezo wake. Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra, atajalia Allah baada ya uzito wepesi. Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra, atajalia Allah baada ya uzito wepesi. Tayib, hizo ni aya mbili katika suratu Talaq, na ndiyo aya za mwisho katika mazungumzo yetu ya hizi siku nne. Hapa tutaanza kutaja faida. Faida ya kwanza, sehemu ya kukalia eda. Sehemu ya kukalia eda ndio faida ya kwanza, kwa sababu katika ile aya ya kwanza tulitoa maelezo ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna. Tukasema kwamba mahala pa kukalia eda ni wapi? Ni nyumba ya mume. Allah kalirudia tena hilo jambo akasema askinuhunna min haythu sakantum, wapatieni makazi hao wanawake mahala ambapo nyinyi mnaishi. Wanasema wanawachuoni, hata kama unaishi katika chumba kimoja, si halali kwako wewe kumfukuza yule mwanamke aende akakalie eda kwao. Hapana, kwa sababu huyo bado ni mke. Na kariri kina mama wa Kiislamu, kina dada wa Kiislamu, ukipewa talaka na mumeo, talaka ya kwanza, ukawa unakaa eda, katika ile eda ya talaka ya kwanza, wewe mwanamke unatakiwa ujitambue ya kwamba bado ni mke wa mtu. Waambieni mabinti zenu hivyo kina mama, na nyinyi watoto mnaotarajia kuolewa lifahamuni hilo, na dada zetu ambao mko ndani ya ndoa lifahamuni hilo. Wanawake wengi hili jambo hawalifanyii kazi. Utakuta kipewa talaka ya kwanza na mumewe au talaka ya pili, aondoka mwenyewe aenda kwao bila hata ya kuomba idhini kwa mumewe. Talaka ya kwanza, talaka ya pili, bado wewe ni mke. Kila ambacho unachotakiwa wewe umfanyie mumeo ni lazima umfanyie, na unatakiwa ukae katika nyumba yako mpaka pale eda itakapokuwa imemalizika. Kwa hiyo ndio maana tunakariri kwamba hii sura kila mwanamke wa Kiislamu anatakiwa aihifadhi, afahamu tafsiri yake na aifanyie kazi. Na tukasisitiza na tutaendelea kusisitiza, kina mama wafundisheni watoto zenu suratu Talaq, na nyinyi wenyewe pia ifahamuni suratu Talaq na mjitahidi muifanyie kazi, kwa sababu kila sehemu ambayo Allah ameweka sheria ameweka waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Kwa nini Allah anazungumza haya mambo? Kuonyesha kwamba kule kutii ile sheria ile kuna maudhi mengi mwanamke atayapata, na vile vile kuna maudhi mengi mwanaume atayapata.
Vumilieni, mcheni Allah katika hilo, Allah atawajalia mtapata makhraj. Kwa hiyo mahala pa kukaa mwanamke ni nyumbani kwake kwa mumewe atakapokuwa ameachwa talaka ya kwanza na talaka ya pili. Dalili, la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna, na aya nyingine Allah anasema askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum. Kuna riwaya inasimulia kutoka kwa Qatada, anasema akisisitiza hili jambo akasema, wa illam tajid illa jamba baitika fa askinha fihi, ikiwa hutopata wewe mwanaume isipokuwa kijipande cha ubavu wa nyumba yako ndo unachokimiliki, mweke hapo hapo, usimtoe katika nyumba. Kuonyesha kwamba ni makosa makubwa sana mwanaume kumfukuza mwanamke nyumbani baada ya kuwa amempatia talaka ya kwanza au talaka ya pili, na ni makosa makubwa sana mwanamke atakuwa ameyafanya atakapokuwa amepewa talaka ya kwanza na ya pili na mumewe, kipindi cha eda akaondoka katika nyumba ya mume wake. Hilo ni faida ya kwanza katika darasa yetu ya leo. Faida ya pili, matumizi na makazi. Matumizi na makazi wakati wa eda. Matumizi na makazi wakati wa eda. Katika hii faida ya pili, wakati mwanamke amepewa talaka ya kwanza na talaka ya pili, atapewa matumizi na atapewa makazi kwa mujibu wa hali ya mume na sio anavyotaka mke, isipokuwa akiwa mwanamke ni sharifu. Mwanamke akiwa ni sharifa katika ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi yeye atapewa matumizi kwa mujibu anavyotaka yeye kutokana na ule utukufu wake. Na mimi sidhani kama huku kwetu huku kuna masharifa. Wewe mwanamke akisukuma usharifu unaotoa wapi? Au akindengereko, ha? Au akimatumbi, usharifu unaotolea wapi? Mbantu, kuna mbantu msharifu? Hamna. Kwa hiyo wanawake wetu wote sisi huku watapewa matumizi wa kuzingatia hali ya nani? Ya mume. Kwa dalili gani? Allah anasema askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum, kutokana na ule wasaa wenu, uwezo wenu nyinyi wanaume. Kwa hiyo kipindi cha eda sio kipindi cha vurugu. Mwanamke sasa kaamua sasa kumsumbua mume wake, nataka hiki, nataka hiki, lengo tu ni kumsumbua mume, kwa sababu hawa wanawake walivyo hawa, namna Allah alivyowaumba, wana uwezo wa kumsumbua mume kwa makusudi. Haumwi akajifanya anaumwa na akajitapisha, akatapika kabisa na akatapika mpaka nyongo, na wala haumwi, anaamua tu kukomoa. Hilo jambo mwanamke ana uwezo nalo. Sasa Allah anakataza kipindi ambacho uko eda, unatakiwa wewe upewe nyumba na upewe matumizi kwa mujibu wa hali ya nani? Ya mume. Askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum. Faida ya tatu ni nini maana ya kuwadhuru katika eda? Allah aliposema wala tudarruhunna, msiwadhuru hao wanawake, ni nini maana yake? Na hii ni amri inatolewa kupelekwa kwa wanaume. Wala tudarruhunna litudayiqu alayhinna, wala msiwadhuru hao wanawake ili mwatie dhiki. Maana yake nini? Nini maana ya kuwadhuru wanawake katika eda? Ndio faida ya tatu hiyo. Maana ya kuwadhuru wanawake katika eda maana yake nini? Maana ya kuwadhuru wanawake katika eda ni ile hali ya mume kusubiri mke wake anakaribia kumaliza eda, ima bado siku kadhaa au bado masaa kadhaa eda yake imalizike. Tayari mwanamke muda huo Ameshakata tamaa ya kuishi tena katika ndoa, alafu hapo hapo mwanaume anamrejea. Hapo hapo mwanaume fanya nini? Anamrejea. Ile sio sawa sawa. Mfano, mwanamke sanakaa eda tahara tatu au hedhi tatu, kama ni mjamzito anakaa eda mpaka ajifungue. Sasa mwanamke amekaa kama anakaa eda ya kutokwa na damu, amekaa tahara ya kwanza, amekaa tahara ya pili, ameingia tahara ya tatu, bado siku tatu, siku mbili, siku moja, tahara ya tatu nini imelizike, mume anakuja kumrejea. Hii ndio wala tudaruhunna litudayiqu alayhinna. Au kama ni mwanamke ana ujauzito, mimba imekaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, hamrejei, anaishi naye tu. Mke abembeleza hapo, nirejee, sitaki, nirejee. Sasa mimba ina miezi 8, sawa, au ina miezi 9, mwanamke anakaribia kujifungua. Usiku mwanamke ameshikwa uchungu, apelekwa hospitalini, anamwambia nimekurejea. Tayari mwanamke ameshakata tamaa, sawa, kwa sasa mimi hapa tayari ndo jambo langu limekwisha. Hilo ndo maana ya wala tudarruhunna litudayiqu alayhinna, msiwadhuru hao wanawake ili muwatie dhiki. Kwa kama mwanamke, kama mwanaume anataka amrejee mke wake, tayari mwezi wa kwanza wa pili mrejee mke wako. Kama mwanamke huyo ni nani? Ni mjamzito. Na kama ni mwanamke anaikaa eda ya kutokwa na damu, basi arejewe katika tahara ya kwanza, jambo liishi. Kwa hiyo ndio maana wala tudaruhunna litudayiqu alayhinna, ni hali ya mwanaume kusubiria eda ya mwanamke inakaribia kumalizika, halafu yeye ndio anamrejea wakati huo ambao mwanamke ameshakata tamaa ya kuendelea kuishi katika ndoa. Faida ya nne, mwanamke aliachwa talaka tatu akawa ni mjamzito. Mwanamke aliachwa talaka tatu, talaka ya tatu, na akawa ni mjamzito. Mwanamke aliyepewa talaka ya tatu na kipindi anapewa talaka ya tatu akawa ni mjamzito, huyu si mke tena, si mke tena, tofauti na aliyepewa talaka ya kwanza na ya pili, huyu bado ni mke. Eda ataikalia nyumbani, na kipindi kile cha eda ikiwa mumewe atafariki, sawa, basi atamrithi. Ikiwa mumewe atafariki atatawa nini? Atamrithi. Na ikiwa mke atafariki kipindi cha eda, mume atamrithi. Kwa hiyo bado ni mke halali katika ndoa. Sasa mwanamke amepewa talaka ya tatu. Akipewa talaka ya tatu, mwanamke huyo anakuwa si mke tena. Sasa akapewa talaka ya tatu huyo mwanamke, na tayari yeye ni mjamzito, eda yake ni mpaka ajifungue. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yad'ana hamlahunna, wakiwa wanawake ni wajawazito wapewe matumizi mpaka atakapojifungua. Kwa hiyo faida ya namba 4 au faida ya 4, mwanamke aliyeachwa talaka tatu atapewa matumizi. Atapewa nini? Matumizi mpaka atakapojifungua. Makazi anapewa au hapewi? Makazi hapewi. Makazi hapewi kwa sababu yeye si mke. Kwa hiyo akishapewa talaka ya tatu na tayari ni mjamzito, atakwenda kwao. Mwanamke ukishapewa talaka ya tatu na wewe ni mjamzito, utakwenda kwenu. Yule mume yule atawajibika kukupa wewe matumizi.
Yale matumizi yale unapewa kwa sababu gani? Unapewa matumizi kwa sababu ya ile mimba tu basi. Sasa je, huyu mume kipindi anampa mwanamke matumizi, je, atakadiriwa kiasi maalum cha pesa au hatokadiriwa? Atapewa matumizi kwa mujibu mahitaji ya nini? Ya mimba. Na hapa wanawake wanatakiwa mche Allah. Dada zetu, mama zetu, mabinti wa Kiislamu, mcheni Allah. Mwanamke anapokuwa ameachwa na mumewe talaka ya tatu na akawa ni mjamzito, si anafahamu ya kwamba mume anatakiwa ahudumie hii mimba, ndio ataanza kumsumbua. Mimba inataka chips, mimba inataka maini, mimba inataka samaki, mimba inataka. Basi ule mwanaume atasumbuliwa mpaka atajuta ni kwa nini aliacha mwanamke akiwa ni mjamzito. Afadhali angesubiria mpaka ajifungue. Mimi nashangaa mimba gani inataka chips? Mimba inataka ndimu, maembe, mapera, mkaa, mafuta ya taa, petroli, si ndio? Udongo, udongo haram. Udongo haram, haifai. Udongo ni haram. Mimba inataka vitu vya ovyo ovyo. Ndio mimba hizo tunazozijua sisi. Lakini mimba za watoto wa kisasa, sawa, mimba itataka mpaka kwenda supermarket. Kwamba mimba inataka supermarket, mimba inataka mishikaki. Kuna mimba zinataka mishikaki. Mimba gani hizi? Kuwasumbua wanaume tu. Mcheni Allah katika hilo, kwa sababu hayo unayoyafanya yanadhibitiwa. Yanadhibitiwa vizuri sana, na utakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo mwanaume atamhudumia mwanamke kuhusu ile mimba na kila kinachofungamana na nini? Na mimba. Kwa hiyo kama kuna nguo zitahitajika, nguo za mwanamke mjamzito zinajulikana, mwanaume atamnunulia mwanamke hizo nguo. Kuna kliniki, sawa, kama kuna gharama za kwenda kliniki, kama kuna matatizo yatampata huyo mwanamke ya kiafya ambayo ni hatari kwa ile mimba, basi lazima ule mwanaume nini? Amhudumie. Kwa hiyo matumizi yote yanayohusiana na umbile la mwanamke. So ule mwanamke akiumwa ni hatari kwa mtoto, sawa, kwa lazima mwanaume ahudumie hilo jambo. Kwa hiyo mwanamke akiwa ni ameachwa talaka tatu na ni mjamzito, atapewa matumizi mpaka atakapojifungua. Faida ya tano, mwanamke amefiwa na mumewe na akiwa ni mjamzito. Huyu, hii faida ya nne, kaachwa talaka tatu ni mjamzito, si mimba itahudumiwa na nani? Na mwanaume wake au yule baba wa ile mimba. Sasa tumeongezea faida hii ambayo haikutajwa katika aya kwa ajili ya faida. Faida namba 5 au faida ya tano, mwanamke amepata ujauzito na mume wake amefariki. Mwanamke amepata ujauzito na mume wake nini amefariki, ile mimba itahudumiwa na nani? Hapa dada zangu, mama zangu na mabinti wa Kiislamu, natakiwa muelewe ya kwamba mwanamke akifiwa na mume hana haki yoyote na mali ya mume. Yeye anahesabiwa ni sehemu katika warithi. Hilo lijulikane. Kuna tabia ya wanawake wakishafiwa na waume zao wanafanya ile nyumba ya mume sawa na zile mali za mume kama vile za kwake. La, wewe ni sehemu ya warithi wa ile mali. Yule mume huenda ana watoto, tena ana watoto katika tumbo zaidi ya moja. Wale watoto wote wana haki katika ile nyumba na wana haki katika mali za nani? Za yule mume. Haya, mume anaweza kawa ana wazazi wake, wazazi wana haki katika ile mali. Kwa hiyo hakuna uhalali wa mwanamke kutumia mali za mume anavyotaka yeye, kwa kuwa tu yeye ni mjane na kafiwa na yule mwanaume. Hilo naomba lijulikane hivyo.
Lakini kitu kingine ambacho kinatakiwa kijulikane, ikiwa huyu mwanamke ni mjamzito, kuwa mjamzito sio uhalali wa wewe mwanamke kutumia mali za mirathi kwa unavyotaka wewe. Wale ndugu wa mume ndio watakuwa na ulazima wa kusimamia nini ile mimba. Ndugu wa mume ndio watakaoisimamia ile mimba, kwa sababu si ndio warithi, ndio mawali wa yule mtoto. Ndugu wa mume ndio mawali wa yule mtoto. Kwa kama ana kaka zake, ana baba yake yuko, ataendelea kumhudumia yule mwanamke. Sasa kama ndugu wa mume na warithi wakakubaliana kwamba huyu mwanamke aendelee kukaa katika hii nyumba, sawa, mpaka atakapojifungua, haina shida. Ikitokea mzozo ataenda zake kwao. Hilo kina mama lifahamuni na kina dada lifahamuni hilo. Kwa hiyo mwanamke aliyefiwa na mume wake na akiwa ni mjamzito, kufiwa na mume si uhalali wa kutumia mali za mume, kwa sababu zile ni mali za mirathi, kila mtu ana fungu lake pale. Na vile vile jukumu la kuilea mimba litarudi kwa ndugu wa mume. Hiyo ni faida namba ngapi? Namba 5. Faida ya sita. Faida ya sita, kumnyonyesha mtoto. Ushajifungua tayari, jukumu la kumnyonyesha mtoto ni la nani? Faida ya sita, kumnyonyesha mtoto. Baada ya mwanamke kujifungua, sheria dini ya Kiislamu inampa ukhiari. Anaweza akamnyonyesha mtoto wake na anaweza akakataa kumnyonyesha mtoto wake, isipokuwa tu wanawachuoni wanapendezesha yale maziwa ya mwanzo ya mama, zile siku tatu za mwanzo au ile wiki ya mwanzo ambayo yana maslahi makubwa katika afya ya mtoto. Wanasema yale maziwa mwanamke atawajibika kumnyonyesha. Baada ya yale maziwa ya mara ya kwanza yatakapokuwa yamekwisha, yanaanza kuja maziwa mengine mapya. Mwanamke ana khiari ya kumnyonyesha mtoto na kuto kumnyonyesha, na hana kosa. Yule mwanamke wa Thabit bin Qais aliyejivua, yule alijivua akiwa ni mjamzito, akamwambia Thabit hivi, nikijifungua hii mimba simnyonyeshi mtoto wako. Thabit akadhania ni maskhara. Kwa hiyo yule mwanamke alipojifungua hakumnyonyesha yule mtoto, akamwita Thabit, njoo mchukue mtoto wako. Thabit akaenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakumlaumu yule mwanamke, na hii ndio dalili wanaochuoni wanaona ya kwamba mwanamke atakapokuwa amejifungua na si mke, sio mke, yeye ndo anaimiliki yale maziwa, ana khiari ya kumnyonyesha mtoto na ana khiari ya kuto kumnyonyesha mtoto. Pameeleweka hapo? Kisheria ana khiari muda wa kuwa yeye si mke. Akiwa ni mke lazima amnyonyeshe, lazima amnyonyeshe, wala hakuna tatizo katika hilo. Faida ngapi hiyo? Ya sita. Faida ya saba, malipo ya kunyonyesha. Malipo ya kunyonyesha. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, fa in arda'na lakum faatuhunna ujurahunna, wakiwanyonyesheni watoto zenu basi wapeni ujira wao. Mwanamke aliye ndani ya ndoa, sawa, hapewi ujira kwenye kunyonyesha, hapewi ujira katika nini? Kwenye kunyonyesha, bali yeye atalazimika amnyonyeshe mtoto wake kwa amri ya mume. Ama mwanamke aliyepewa talaka tatu, yeye anayo haki ya kudai malipo ya kumnyonyesha mtoto. Hii ni haki yake. Atamwita baba wa mtoto, bana, siku 7 zimekwisha, ushamfanyia hakika mtoto wako, mtoto wako huyu hapa, tuzungumze shilingi ngapi utatoa kwa mwezi au kwa wiki au kwa siku.
au kwa miaka yote miwili. Sawa? Au kwa miaka yote miwili. Sasa yule baba atamwambia mama watoto wake, bana, mimi nitakupa shilingi 100,000 kila mwezi, sitaki, nataka 250,000. Basi utazungumza pale mpaka utakapokubaliana. Utatoa mwanzo wa mwezi au mwisho wa mwezi? Mimi nitakuwa ninatoa kila baada ya siku 10. Kila baada ya siku 10 nitakupa shilingi 100,000. Sawa? Kwa hiyo kwa mwezi itakuwa shilingi ngapi? 300,000. Haya. Wanafunga mkataba pale, kadhia imekwisha. Ile pesa inayotolewa si kwa ajili ya matumizi ya mtoto, la, ile ni pesa ya kunyonyesha. Yule mtoto atahitaji, akiumwa atahitajia kwenda hospitalini. Mtoto anahitaji nini? Kliniki. Mtoto anahitaji nguo, sawa? Anahitajia mambo tofauti tofauti. Ile pesa inayotolewa shilingi 100,000, 200,000, 300,000 ambayo wamekubaliana baba na mama, ile siyo pesa ya matumizi. Katika jambo ambalo wanawake wameshindwa kulitumia vizuri ni fursa hii. Fursa nzuri sana kupata pesa, mtaji mzuri kabisa huu wa halali kabisa Allah amekupa. Katika upande huu wanawake hawajautendea haki. Mimi ni washauri dada zangu na mama zangu na wale mabinti wanaotarajia kuolewa, mumeo amekuacha ni mjamzito, mtoto mwambie utaleta pesa hapa, na ikiwezekana paka kwa mwanasheria nendeni na mahakamani mpeleke. Huyu anatakiwa atoe 500,000 kwa mwezi, 300,000. Hizo 300,000 zikitolewa 500,000 hizo ni zako za kunyonyesha, si za matumizi ya mtoto. Kisha baada ya hapo utamwambia sasa, swala la mtoto wako, sawa, swala la mtoto wako matumizi yake mimi hayanihusu. Utamletea matumizi wewe mwenyewe ukitaka, sababu mtoto chakula si kile ana chakula cha mama yake, kwa sababu kipindi kile maziwa ya mama yake ndio nini? Ndio chakula. Sasa hili jambo hili watu hawalitendei haki. Lakini hapa pia kuna kitu ambacho wanaume wanatakiwa waambiwe, sawa, kwamba kuna wanaume wamewazalisha wanawake, wamewatelekeza na nani? Na watoto wao. Ni jambo la kimakosa. Na mimi huwa ninazungumza mara kwa mara, asilimia kubwa ya wanawake wote hao mnaowaona wanahangaika barabarani, ni ukichunguza kwa undani kabisa utaona ya kwamba wanaume wameshindwa kutimiza majukumu yao. Basi ukichunguza kwa umakini, mimi ni huwa nina chokora chokora mambo, sawa, na huwa nina dadisi dadisi mambo. Nakutana na mama anauza karanga, naitwa njugu kwa anauza njugu, anafanya biashara. Unamuuliza sasa, wewe dada, mbona unafanya biashara? Ukimchunguza atakwambia mume wangu kanitelekeza, sawa, hanitumii matumizi, kaniachia watoto, nitafanyaje mimi? Asilimia kubwa ya wanawake wengi wanaohangaika, sawa, utakuta kwamba wanaume wameshindwa kutekeleza majukumu yao. Hii ni dhima, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza katika hilo. Na wewe mwanamke, nikupe mwongozo. Mwanamme ambaye amekuacha ni mjamzito, akupi hela, usimsamehe. Hiyo ni haki yako, usimsamehe kabisa. Umejifungua, matumizi, malipo ya kunyonyesha hajakupa, usimsamehe mpaka kiyama, usimsamehe, usimsamehe kabisa. Kama vile ambavyo huwa hamsamehi mahari. Sababu katika vitu ambavyo mwanamke atakusamehe vyote, lakini sio mahari yake. Mahari utalipa, mahari yake utalipa, hasamehi mahari. Labda mahari ilikuwa ni milioni 2, ukatoa milioni 1, sawa, ikabakia milioni 1, hiyo milioni utaitoa, atakuvumilia tu. Na siku vikiamka Vile vya kike vile vikiamka, vile vya kike vile vikiamka, atakukumbusha madeni yake yote na ile mahari yangu nipe, na najua huna uwezo wa kuilipa kwa wakati huo. Na ndio maana hata ikitokea msiba, mume amefariki, katika vitu ambavyo mke atavisema, namdai mahari yangu. Kwa hiyo katika mirathi, kabla hamjagawa mirathi ya huyo baba huyo, naombeni mnipe mahari yangu kabisa. Na hapa sasa pia wanawake huwa na wenyewe pia wanakoma. Mfano mtu aliolewa miaka ya 80, miaka ya 70, mahari ilikuwa ni shilingi 50, mahari ilikuwa ni shilingi 100 au 500. Sasa amekuja kuachana na mume wake au mume amefariki mwaka 2020, akasema nadai mahari yangu shilingi ngapi? Shilingi 50. Atapewa shilingi 50 yake. Sasa akisema ya kwamba 50 ya zamani ilikuwa ina thamani, si 50 ya sasa, deni halikui katika dini ya Kiislamu, deni halikui. Kwa kama mimi nakudai shilingi 10, hiyo shilingi 10 nayokudai nilikukopesha miaka ya 72. Kipindi hicho shilingi 10 ni hela ya maana, unaweza kununua mpaka gari au kununua mpaka kiwanja. Tumekutana mwaka 2020, nitakupa shilingi 10 yako ile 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 ile, nitakupa shilingi 10 yako. Tuachane na hilo, tuendelee na darasa yetu. Faida ngapi? Ya saba. Faida ya nane, ni nani anayemiliki maziwa? Ni nani anayemiliki maziwa? Nikizungumza maziwa sikusudii ile chuchu ya mwanamke. Maana katika lugha ya Kiarabu kila kiungo kina jina lake. Lakini kwenye Kiswahili maziwa kile kiungo kinaitwa nini? Ziwa, si ndio? Afu ile sehemu ya kunyonyea inaitwa nini? Chuchu, si ndio? Na yale yanayotoka pia yanaitwa nini? Maziwa. Au kuna jina lingine? Kile kiungo kinaitwaje huko kwenu? Mkihitaji? Eh? Titi. Eh? Laitwa titi. Nini? Nyonyo. Nyonyo ni ile ya kunyonyea ndio inaitwa nyonyo. Sasa sikusudii kile kiungo, sawa? Nakusudia yale maziwa, kile kinywaji yanamilikiwa na nani maziwa? Katika sheria dini ya Kiislamu, faida ngapi hiyo inakuwa? Ya nane. Katika sheria dini ya Kiislamu, mwanamke anapokuwa yuko ndani ya ndoa, maziwa yanamilikiwa na mume, hayamilikiwi na mke. Na ndio maana hataruhusiwa kumnyonyesha mtoto yoyote bila idhini ya nani? Ya mume, sababu ndio miliki, ndio anaimiliki yale maziwa. Tumeelewana hapo? Mwanamke anapokuwa yuko ndani ya ndoa, maziwa yanamilikiwa na nani? Na mume. Mwanamke anapokuwa yuko nje ya ndoa, imma amefiwa au imma amepewa talaka tatu au kapewa talaka moja ya pili lakini hakurejewa na mumewe, maziwa anayamiliki yeye mwenyewe. Na ndio maana utaona ya kwamba akiwa ndani ya ndoa hapewi malipo ya kunyonyesha. Akiwa nje ya ndoa anapewa nini? Malipo ya kunyonyesha, kwa sababu yeye ndio anaimiliki yale maziwa. Hiyo ni faida ya nane. Faida ya tisa, muda wa kunyonyesha. Katika aya ya Qur'ani katika suratul Baqara, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutima ar-rida'a. Ile aya haielezei muda wa kunyonya ni muda gani. Ile aya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama wanavyosema wanawachuoni, ni kwamba miaka miwili ndiyo miaka ambayo mkataba wa kunyonyesha utaishia hapo, baina ya mke na nani na mume, au baina ya baba na mama. Mfano wewe Mwanamke umeachika kwa mume wako au umefiwa na mume, yule mtoto anatakiwa anyonyeshe. Malipo utakayopewa wewe mwanamke hayatozidi miaka miwili, hayatozidi miaka miwili. Kwa hiyo baada ya miaka miwili kutimia, mwanamke akiendelea kumnyonyesha yule mtoto, basi atahesabiwa amejitolea. Kwa nini wanasema, wanazungumza wanaochuoni katika hilo jambo, wanasema katika ule umri wa miaka miwili mtoto anao uwezo wa kujitenga na maziwa ya mama na akaendelea kuishi. Na ndio maana katika swala la mtoto kuachishwa ziwa, mwanamke anapokuwa yuko ndani ya ndoa, mtoto anapotaka kuachishwa ziwa, basi ni lazima idhini ya baba itoke. Kwa sababu gani? Kwa sababu baba ndiye anaimiliki maziwa. Lakini mwanamke atakapokuwa ameachika talaka tatu, hana mme, yeye ndio anaimiliki yale maziwa. Akitaka kumwachisha mtoto kabla ya miaka miwili, baba anayo mamlaka ya kukataa. Lakini baada ya miaka miwili baba akawa anataka mtoto wake aendelee kunyonya, mwanamke ana ruhusa kukataa. Baada ya miaka miwili mwanamke anataka aendelee kumnyonyesha mtoto, baba hatotoa tena malipo. Kwa hiyo muda wa kunyonyesha ni miaka mingapi? Miwili. Kwa hapo tumezungumzia mmiliki wa maziwa ni nani, na tumezungumzia vile vile muda wa nini wa kunyonyesha. Faida ya ngapi inafuata? Ya 10. Sawa. Faida ya 10, kiasi cha malipo. Kiasi cha nini? Cha malipo. Kiasi cha malipo sheria haijaweka kiwango maalum. Kiasi cha malipo sheria haijaweka kiwango maalum. Allah subhanahu wa ta'ala amesema wa'tamiru bainakum bima'ruf, shaurianeni baina yenu kwa vile inavyojulikana kuwa ni wema. Kwa hiyo baba akae na mama washauriane, bana, mimi sasa hivi sina pesa, pesa wewe unazo, mbona muongeze mke wa pili kama huna pesa? Mbona sasa hivi nasikia una kiwanja unajenga, pesa wewe unayo, mimi hapa nilipe shilingi 500,000, mimi bado nitakupa 400,000, nitakupa 500,000. Allah amezungumza wa'tamiru bainakum bima'ruf, shaurianeni baina yenu kwa nini? Kwa wema. Vile vile akasema liyunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi, na atoe mwenye wasaa kutokana na nini? Na wasaa wake. Kwa hiyo malipo yataachwa baina ya nani? Ya wazazi wawili, watashauriana wao, kile ambacho kitakachokubaliwa ndicho kitachofanywa kazi. Na tunasema ya kwamba katika upande wa matumizi na malipo itazingatiwa hali ya nani? Hali ya mume na sio hali ya mke, na sivyo anavyotaka mke, kama ikiwa yale anayoyataka si katika mambo ya lazima. Faida ya 11, wazazi wameshindwana juu ya kumnyonyesha mtoto. Nini kinafuata baada ya hapo? Wazazi wameshindwana juu ya kumnyonyesha mtoto. Ikiwa mama atashindwa kumnyonyesha mtoto wake kwa sababu mzazi mwenzake ametaja kiasi kidogo cha pesa, na ikiwa baba atakuwa ameshindwa kumlipa yule mwanamke kwa kuwa yule mwanamke ametaja kiwango kikubwa cha pesa, Allah subhanahu wa ta'ala ametoa maelekezo, in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra, ikiwa mtashindwana gharama zikawa kubwa, basi achana na huyo mwanamke, atanyonyeshwa na mwanamke mwingine, kama vile Thabit, baada ya kuwa mama yake na yule mtoto amekataa kumnyonyesha, Thabit akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata ule mnyonyo wa mwanzo yule mwanamke alikataa, Mtume akamchukua ule mtoto Akamfungua mdomo na akamtemea mate. Sawa? Hii ni hasa kwa nani? Kwa Mtume. Sio wewe sasa pia umchukue mtoto wako umpelekee shekhe akamtemee makohozi au akamtemee mate. La. Kwa sababu yule mtoto alikosa maziwa ya mwanzo ya mama, ikabidi Mtume amfungue mdomo akamtemea mate, ikawa ndio kama vile ndio maziwa yake. Alafu akampa jina, akamwambia huyu ataitwa jina langu mimi. Sawa, yule mtoto akawa anaitwa Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Thabit, wa in ta'asartu fasatudhu lahu ukhra, usiwe na wasiwasi. Usiku wake kipindi yule mwanamke anajifungua, kuna mwanamke huko kijijini huko ameota kamuota kwamba kuna mwanaume aliachana na mwanamke na yule mwanamke amejifungua, halafu yule mwanamke amekataa kumnyonyesha mtoto. Kwa yeye katika ile ndoto akaambiwa ya kwamba nenda kamtafute huyo mtoto umnyonyeshe wewe. Kwa yule mwanamke akatoka asubuhi akaenda Madina, akawa anatembea katika mji wa Madina, anasema namtafuta mtoto anaitwa Muhammad. Huyu mtoto huyu mama yake akakataa kumnyonyesha. Katika riwaya inasimulia kwamba yule mwanamke yale maziwa yake yalikuwa yamejaa mpaka yanatoa maziwa, yanabubujika, ile nguo yake imelowana kwa wingi wa maziwa. Na ni Thabit anatoka kwa Mtume, kambeba mtoto wake, anakutana na yule mwanamke njiani, akamwambia yule mwanamke, akamsalimia, akamwambia namtafuta mtoto anaitwa Muhammad, mama yake amekataa kumnyonyesha, nimeota usiku, sawa, nimeambiwa nije nimchukue huyo mtoto. Akamwambia mtoto mwenyewe ndio huyu hapa anaitwa Muhammad, na mimi hapa ndio baba yake, basi nipe. Akampatia yule mtoto, yule mama kaondoka naye, si ndio? Ndio ile waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, sawa, wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Kwa yule mtoto yule akapata mwanamke maziwa yamejaa, na akamchukua yule mtoto akaenda kumnyonyesha, kuonyesha ya kwamba usihuzunike ikiwa mmekosana wewe na mama watoto wako, au mama watoto amekosana na baba watoto wake katika kadhia ya watoto, watu wabakie katika ule ule mlango wa kisheria. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumlaumu yule mwanamke, sawa, kwamba wewe sasa mbona hauna huruma, huyu mtoto ni wa kwako hivi na hivi. Sikakataa kumnyonyesha, ana khiari, sababu yale maziwa ni ya kwake, yeye ndo anayamiliki yale maziwa. Mtume hakumlaumu yule mwanamke, na akamwambia Thabit kwamba atanyonyeshwa na mwanamke mwingine wala hakuna shida. Sasa itokee katika zama zetu, yani katika zama zetu sisi itokee mwanamke tena wa kisalafi, ahlu sunna wal jamaa salafia, sawa, kajifungua mtoto, alipotoka hospitalini tu akamwita baba wa mtoto, ehe, mtoto wako huyu hapa. Sasa wale kina mama wale, mnyonyeshe, si mnyonyeshi, kwa sababu sheria ya dini imenipa khiari na mimi sitaki. Atasemwa huyo mwanamke, dini gani hiyo? Mwajifanya mnajua sunna, sunna gani hiyo? Roho mbaya. Ni wewe ndo mjinga. Wewe unayesema roho mbaya ni nini? Wewe ni mjinga, hujui dini. Huyu mwenzako anajua dini. Tukio kama hili halijaanza kutokea leo, limetokea katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume hakumlaumu yule mwanamke. Wewe unamlaumu wa nini sasa? Kwa hiyo watu wanatakiwa wasome, na ukisoma unaishi kwa raha. Kusoma ni raha, ujinga ni karaha. Allah atufanyie wepesi tusiwe katika wajinga. Faida ngapi? Ya 11, si ndio? Tayib. Nani ana haki ya kukaa na mtoto? Nani ana haki kukaa na mtoto? Hii ni nukta muhimu sana. Kina mama ndio wanatakiwa waambiwe maneno hapa, Mashangazi na makhalati wanatabu hawa. Hey, Allahu musta'an. Kwenye hii kadhia hii hata uizungumze vipi huwa hawaelewi. Sijui kama leo wataelewa, na huenda wakaelewa lakini wasifanyie kazi. Mama anapoachana na baba, mwanamke anapoachana na yule mwanaume, wale watoto wana haki ya kukaa na mama yao kwa masharti hayo mawili basi. Kwa masharti mawili watoto wana haki ya kukaa na mama yao kwa masharti mangapi? Mawili. Sharti la kwanza, mwanamke asiolewe. Ndio sharti la kwanza, mwanamke asiolewe. Mwanamke akiolewa hana haki ya kukaa na mtoto. Mtoto aende kwa nani? Kwao. Na ndio maana katika sheria dini ya Kiislamu mtoto ni milki ya baba. Mtoto ni miliki ya nani? Ya baba. Mtoto sio miliki ya mwanamke. Mtoto anayemilikiwa na mwanamke ni mtoto wa zinaa, basi ndio anamilikiwa na mwanamke. Mtoto wa ndani ya ndoa ni miliki ya baba. Kwa hiyo atakapokuwa hajaolewa, yeye ana haki ya kukaa na watoto wake. Kwa nini unasema ndiye mtu pekee duniani ana huruma na watoto kuliko mtu yoyote kwa mtoto wake? Mama ndiyo ana huruma zaidi kwa mtoto wake kuliko mwanamke wa aina yoyote. Sharti la pili, yule mwanamke awe anamtunza mtoto, ana maslahi, mtoto anapata maslahi kwa mama yake. Kama huyu mama ameshughulishwa, asubuhi anatoka nyumbani, sawa, anakwenda kwenye shughuli zake huko, anarudi saa 10 jioni, haruhusiwi kukaa na mtoto. Sababu hakuna faida kukaa na yeye na mtoto. Lengo la kukaa na mtoto ni mtoto akae na mama yake. Sasa wewe wang'ania umchukue mtoto, lakini mtu mwenyewe ni mfanyakazi, tena mfanyakazi mwenyewe polisi, mara umepangiwa lindo la usiku, Mara sijui kuna maafa yametokea huko, mtakwenda mkaokote maiti. Mara sijui rais anakuja, si ndio? Kuna gwaride huko la rais huko. Shughuli chungu mzima zinakukabili wewe. Umejifungua, umekaa na mtoto, utaambiwa huruhusiwi kukaa na mtoto kisheria. Kwa sababu gani? Huna muda kukaa na mtoto. Masharti mangapi hayo nimesema? Mawili. Kwa hiyo hata wewe mwanaume umeachana na mke au mwanamume amefariki, ndugu wa mume wako, hawaruhusiwi kuwachukua wale watoto muda wa kuwa yule mwanamke hajaolewa na yule mwanamke anaishi na wale watoto vizuri. Wamwache na watoto wake. Mwanamke atakapokuwa ameolewa, sawa, atachukua wale watoto atawapeleka kwao, na yeye atakwenda kwa nani? Kwa mume wake. Nyinyi wanawake, nyinyi mcheni Mola wenu. Nyinyi wanawake, wanawake wana tabia moja mbaya sana. Hii tabia hii inatakiwa ikemewe sana. Ni tabia gani hiyo? Wanawake ambao wana watoto, ima baba zao wamefariki au baba zao wapo hai, wanapopata waume wengine hutengeneza mazingira ya kuwalazimisha hawa waume wengine hawa wawalee wale watoto. Hiyo kitu haipo. Na wanamsemo wao wenyewe wanakuambia ukipenda boga upende na nini? Na ua lake. Hakuna ulazima wa kupenda boga upende na ua. Boga lilaliwa, ua haliliwi. Haya, nitalipenda vipi boga na ua lake? Na wanang'ang'aniza, mimi nina watoto wangu wawili. Tena nakwambia kabisa, unataka kunioa? Mimi nina watoto wangu wawili. Unamuuliza, baba yao si yupo hai? Eh, baba yao yuko hai. Basi wapeleke kwa baba yao. Ah, mimi simpo watoto. Na mimi siwezi kukaa na watoto ambao baba yao yuko hai. Afadhali ungekuwa baba yao amekufa, ningesema ninakaa na mayatima nipate fadhila za kulea nini? Mayatima. Baba yao yuko hai, alafu nikae nao? La. Kwa nini sheria imekataza mtoto asikae na mama yake baada ya mama yake kuolewa? Kwa sababu Mtoto atakuwa ni sababu kubwa kuvunja ndoa ya mama yake. Huyu mtoto huyu akiendelea kukaa na mama yake ni miongoni mwa sababu kubwa ya kuvunja ndoa ya nani? Ya mama yake. Je, akiwa ni mtoto mdogo ndo kwanza ana miezi 3, ana miezi 5, ana mwaka mmoja, hao ndo hatari zaidi kuliko hata wakubwa. Kwa sababu mume mwenyewe, mume wa ndani ya ndoa, mke wake akijifungua huwa anavumilia kero za mtoto kwa sababu ni mtoto wake. Mume anavumilia kero za mtoto sababu ni nini? Ni mtoto wake. Kwa sababu unaweza kuwa umerudi zako nyumbani mwenyewe, utakupumzika na nani? Na mke wako. Mtoto aanza kulia, atalia ule mtoto, akipewa ziwa hataki, mkimpa maji hataki, mkimlaza hataki, ukimbeba hataki, ukimsimama naye chochote hataki. Wewe unadhania hiyo usiku unakuwaje usiku? Si inakuwa ni kero. Sasa kwa yule mtoto ni wa kwako, ndio mtasaidizana sasa na yule mke wako. Kabeba yeye kachoka, mara umebeba wewe, mara umetoka nje ya nyumba mbembeleza, hasikii. Sasa kama mtoto kama si wa kwako, tutamwambia mpeleke kwa baba yake bana. Ya nini kutuletea shida hapa? Sana kwa huyu mtoto lazima usikie kero. Kwa kuwa sheria hii imewekwa na Allah, Allah subhanahu wa ta'ala akalifunga hilo jambo. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo mwenye haki kukaa na mtoto ni nani? Ni mama, kwa masharti mangapi? Mawili. Hajaolewa na ana maslahi na nani? Na mtoto, anakaa naye vizuri na ana malezi mazuri. Tayib. Faida ya mwisho. Faida ya mwisho. Faida ya mwisho ni changamoto za maisha. Baba hatoi matumizi mwanamke akiwa ni mjamzito. Hatoi matumizi mwanamke ananyonyesha. Mwanamke afanye nini? Sawa. Hasa katika hii jamii yetu tulionayo hivi sasa, kwamba wanaume hawatoi matumizi, wanaume hawajali. Kiukweli kabisa hii ni changamoto kubwa, na kwa zile nchi ambazo mahakama zinafanya kazi ni vizuri zaidi mwanamke aende akatoe shtaka kwa mahakama ya kadhi. Mimi ni mwanaume kanizalisha, ni wa ndani ya ndoa kabisa, mtoto huyu ni wa kwake, hii mimba ni ya kwake, lakini hataki. Sawa, yule mwanaume ataitwa, atalazimishwa atoe matumizi kwa amri ya nani? Ya kadhi au kwa amri ya mahakama. Lakini sasa wewe kukaa tu nyumbani, haupeleki mashtaka mahala popote, mwanaume yupo anafanya shughuli zake, kazi kunungunika tu, na kwa kosa la huyo mwanaume mmoja ukawachukia wanaume wote. Wanaume wote hawafai, wanaume wa siku hizi, wanaume wa siku hizi hivi na hivi, na wanawake wa siku hizi na wenyewe ndio hivyo hivyo, tunafanana. Au wewe unadhania kwamba utapata mwanaume kama vile Mtume? Ndio kuna mmoja anasema kwamba mambo ya kuolewa ukewenza na wanaume wa sasa mimi siwezi kukubali bana, afadhali wanaume wa zamani kipindi cha Mtume walikuwa na uadilifu. Tukamwambia kwamba sasa wewe, Allah subhanahu wa ta'ala huwa anatuweka tunaofanana pamoja, na ndio maana sisi tumeweka katika hizi zama za mwisho. Na wewe pia Allah alijua ya kwamba huna uwezo wa kuishi na maswahaba, akakuleta katika zama zetu. Na sisi pia Allah alijua ya kwamba hatuna uwezo wa kuishi na wanawake wa nini? Wa kiswahaba, akatuletea ni nyinyi tunaofanana tabia na mienendo. Na hawa watoto hawa pia na wenyewe, si ndio, watapata wakoo wanaofanana nao. Ndivyo Allah anavyonani hii. Na ndio maana sisi hapa tulivyo na huu salafi wetu, si ndio? Ukipata mwanamke anataka ule usalafi ule wa kiswahaba, huwezi kukaa naye. Hata mwanamke akiwa na imani kuwa kukushinda wewe pia huwezi kukaa naye, kwa sababu wewe una magumashi mengi uko nayo, yeye hataki magumashi, anataka hivi mambo yanyooke. Kwa hiyo Allah na hikma sana kutupatia wanawake tunaofanana nao ili maisha yaende na tuweze kuvumiliana. Kwa hiyo kukaa nyumbani Ukawa unasikitika tu, unasononeka tu, upeleke mashtaka mahala popote. Hawa wanaume wanazidi kuwa na dharau, wanazidi kuwa na jeuri, wanazidi kuwa hawajali. Lakini kilichokuwa zaidi ni kumsumbua yule mwanamume mpaka akupe haki yako na umwambie kwamba hilo ni deni na sikusamehi. Mwisho kabisa katika hii sura At-Talaq kuna zile aya Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja, la tadiri la'alla Allah yuhdith ba'da dhalika amra waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra dhalika amru Allahi anzalahu ilaykum waman yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra. Vile vile Allah kasema la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Hizi aya zote zinatufundisha sisi ya kwamba changamoto za kimaisha zisituingize katika maasi. Tuendelee kuwa katika takwa Allah, tuendelee kuwa na subra, na baada ya dhiki ni nini? Ni faraja. Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra, inna ma'al usri yusra. Kila Allah alipotaja usri mbele akataja yusra, kuonyesha kwamba dhiki inapokuja kuna faraja mbele inakuja. Hizi ni faida 10 na ngapi? 13. Kwa hiyo ukichanganya faida 13 na faida 10 za jana, sawa na faida 20 zilizopita, unapata faida 30 na ngapi hapo? 43, 43. Hizo ni faida 43. Na ukikaa na wewe ukatafakari kwa makini utapata faida zaidi ya hizo. Ndani ya Qur'ani faida ni nyingi sana. Kwa hiyo baada ya kuwa tumemaliza hizi faida katika sura At-Talaq, bila shaka watu wameandika, wazipitie mara kwa mara. Haya mambo tumeyasoma. Unaweza ukayasoma haya mambo ukaishi miaka 20 haijakutokea. Mwaka wa 21 ndiyo nakutokea. Kwa sababu si matukio katika maisha. Sasa ili yatakapokutokea yasiyo ni mageni, wewe yapitie mara kwa mara. Alafu yakitokea kwa rafiki yako mpe muongozo. Rafiki yako akaacha mwanamke, sawa, amemtelekeza, mwambie si sawa sawa, si utaratibu wa dini huo. Unamsomea aya, unamuelekeza suratu Talaq, mbona mambo yako wazi. Na wewe pia mwanamke, shoga yako amepewa talaka ya kwanza, kapewa talaka asubuhi, mchana kaleta fuso, keri, imebeba vyombo vyote kwao, mwambie hapana, rudi kwa mume wako, hii si jambo la sawa sawa la kisheria. Sawa, unamsomea aya la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum. Hii ndio faida ya kusoma. Hii ni faida nini ya kusoma? Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.